Haya, kwa mujibu wa Engineer Hersi Said, niseme mhandisi wa lugha ya Kiswahili kutoka katika kampuni ya GSM, lakini pia ambao wanashirikiana na klabu ya soka ya Yanga kwa ukaribu kwa hivi sasa, ametoa ahadi kwamba wiki ijayo huenda wakaitoa klabu hiyo kutoka kwenye mfumo uliopo hivi sasa na kuelekea katika mfumo mpya wa kisasa ama mfumo wa uwekezaji ambao wameamua kuweza kuingia. Hayo aliyazungumza Engineer Hersi Said wakati wa Yanga walivyokuwa wakizindua jarida lao jipya ambalo litakuwa likihusisha taarifa mbalimbali za klabu hiyo, lakini pia mambo mazuri na makubwa ambayo yanahusu klabu ya Yanga kwa ujumla. Utamsikia hapa mhandisi Hersi Said akiweza kuzungumza na kuweza kuweka wazi kwamba mpaka wiki ijayo ama wiki ijayo watahakikisha kwamba mchakato huo unaanza rasmi. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa wapenzi na wanachama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga na mimi kuanza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa kama tayari ulishakwisha kuweza kujiunga, maanake ni kwamba taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ninazo taarifa kutoka mitaa ya Twiga na Jangwani, na ni taarifa ambazo njema kwa mashabiki, wanachama, wapenzi pia wa timu hiyo juu ya klabu hiyo ambayo rasmi sasa inaelekea katika mfumo mpya ama wanaenda kuweza kubadilisha mfumo ambao klabu ilikuwa ikiutumia, mfumo wa zamani, kwa maana ya mfumo wa wanachama, na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Maanake ni kwamba kama ambavyo waliweza kufanya Simba Sports Club. Sasa kwa undani zaidi kuhusiana na hiki, naye Engineer Hersi Said ambaye ameweza kuzungumza ama aliweza kufanya mahojiano na akaweka wazi juu ya mipango ya klabu hiyo na kuelekea katika mfumo huo na ahadi ya kwamba mpaka wiki ijayo ama juma lijalo watahakikisha klabu hiyo inaingia katika mfumo huo mpya wa uwekezaji.
Kwanza nashukuru kwa kupata nafasi hii, lakini la pili ni kwamba tunaanza kuona Yanga ikiwa inaanza kutafuta mbinu zake zenyewe za kupata mapato. Sisi kama GSM hatujahusika kwenye chochote kutengeneza hili jarida, limetengenezwa 100% na secretariat na uongozi wa klabu ya Yanga, na ni njia mojawapo ambayo klabu imeitengeneza kutafuta mapato ya kwake binafsi. Kwa hivyo tunaweza kusema hizi ni jitihada nzuri ambazo tunaanza kuziona kupitia viongozi wetu, na sisi kama GSM tukasema tuunge mkono. Kuunga mkono kwa namna gani? Kuna promotion ambayo tumecome up nayo kuanzia sasa kwa mtu yeyote ambaye atakayenunua jarida la Yanga. Sisi kwetu tunaweza kusema GSM tunagawa bure ya majarida. Kivipi tunagawa bure? Tumekuja na program ya kusema kwamba jezi ambayo itakuwa inapatikana kwenye maduka yetu ya GSM sasa itakuwa inauzwa kwa shilingi 20,000, lakini tukumbuke jarida hili linauzwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa maana hiyo kutakuwa kuna promotion ya jarida kwa shilingi 20,000, unapata jarida na jezi yako ya klabu ya Yanga. Hii ni sehemu mojawapo ya kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na klabu yetu za kutafuta mapato yake yenyewe. Kwa hiyo imagine 20,000 unapata jezi na jarida, ni kitu kikubwa sana, na hii tunafanya kuunga mkono klabu yetu kwenye mapato yake na njia ambazo wamezitengeneza kukusanya mapato. Nafikiri initially ni wanachama 50,000. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama tuunge mkono vitu vyetu. Jarida hili linauzwa kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo sidhani kama mwanachama wa Yanga atakosa kupata jarida hili, na litakuwa ni mwendelezo wa majarida haya, kila baada ya miezi miwili itakuwa linatoka jingine. Kwa hiyo wana Yanga tuunge mkono vitu vyetu.
Vipi project ya uwanja wa Kigamboni wa mazoezi ambao nao inasemekana GSM mkono wenu ni mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba klabu hii msimu huu inakuwa na uwanja wake wa mazoezi?
Uwanja wa mazoezi ni kipaumbele kikubwa. Sasa hivi nafikiri tunafahamu klabu ya Yanga haina permanent uwanja kufanya mazoezi. Kwa hiyo tupo katika hatua ya mwisho ya kupata costing. Design imeshatengenezwa na kukama up na viwanja viwili ambacho kimoja ni cha natural na kingine ni cha artificial, lakini zaidi ya hapo kuna maeneo mengine ambayo ni ya sehemu ya training facility kama swimming pool, gym, courts nyingine za michezo tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya wachezaji wetu wawe competent. Kwa hiyo design imeshafanyika, na la pili tumeshakwenda kwenye costing. Kwa sasa hivi tunapata gharama za mwisho za mradi na wote tutaunga mkono jitihada hiyo.
Wiki ijayo Mungu akijalia tutakwenda kuandika historia ya transformation ya klabu yetu. Tuwe tayari kuipokea kwa sababu misingi mizima ya kufanya transformation ni kuirudisha klabu kwa wananchi ambao ndio wawekezaji, na klabu yetu itamilikiwa na wananchi na sio vinginevyo. Hakuna yale mambo ya private ownership na nini. Kwa hiyo naseme tu msingi sahihi wa kufanya transformation ni kuwafanya wanachama wawe involved kwenye klabu yao, na hiyo ndio transformation ambayo inakwenda kufanyika. Kwa hiyo wanachama wawe tayari kuipokea hii kitu na itakuwa na maslahi makubwa sana. Tuko katika hatua za mwisho, Mungu akijalia, kama sio wiki ijayo tutasaini mkataba na yule consultant wetu. Ni taarifa kubwa sana ya kihistoria kwa wanachama na klabu ya Yanga kwa ujumla. Historia hii nafikiri tutakwenda kuiandika Mungu akijalia wiki ijayo tutasaini mkataba wa transformation. Taarifa ziko wazi bwana, mkataba uko wazi. Tulishakubaliana kwenye upande wa merchandise na tutauanza, na wanachama wa Yanga watarajie kupata product za ziada kuanzia msimu unaofuata, kwa maana haitakuwa jezi peke yake, sasa itakuwa jezi na vitu vingine vya ziada.
Ni kwa nini miaka 2 na si miaka 4 kama mlivyokuwa mmeingia mwanzo katika kutengeneza jezi?
Mkataba huu una reference ya extension pia, kwa hiyo extension ipo, lakini kwa kuanza, ili angalau uwe na stability ya kutengeneza product, na hii product itakuwa ni mara ya kwanza kutengenezwa kwenye klabu yetu. Kwa maana hiyo tunataka tuone tufanye kama study case jinsi gani, vitu gani vitapendwa zaidi. Kwa hiyo unahitaji kupata muda mfupi na sio mrefu sana, kwa hiyo ndio maana tulianza na miaka 2, lakini extension pia ipo. Lakini la pili pia ni kuruhusu watu wengine ambao wanaweza kucompete kwa ajili ya kupata nafasi kama hii, isiwe kwamba GSM ana monopoly vitu vingi katika club. Mtu yote mwingine ambaye anaweza kutengeneza vitu vizuri zaidi na vikawa vina tija kwa club apate nafasi pia kushiriki.
Engineer Hersi Said kwenye mazungumzo ambayo umeweza kuyasikia ama kile ambacho umeweza kukisikia akiweka wazi, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyo, ama naweza kusema kwamba hiyo ndiyo hatua ambayo klabu imeweza kuifikia kwa sasa, ama wamefikia hapo kwa hivi sasa. Mfumo ama swala zima la klabu ya Yanga kuweza kuhamia kwenye mfumo mpya ni swala ambalo limekuwa likizungumzwa kwa kipindi kirefu sasa, ama kitambo kidogo, takriban kuelekea sasa mwaka, na nazungumzia mwaka kwa maana ya kipindi cha Dr. Mshindo Msolla baada ya kuweza kuingia madarakani. Moja ya kitu ambacho alisema kwamba atakipa kipaumbele ni kuweza kuhakikisha kwamba klabu hiyo inaingia katika mfumo huo wa uwekezaji. Kwa hiyo nimezungumzia kwenye kipindi hicho cha mwaka mmoja, lakini kwa mujibu wa katiba ya Yanga ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2010 inaeleza kwamba klabu hiyo inaruhusu kuweza kutafuta mtu ambaye anaweza kuweza kuwekeza, kwa maana kwamba kubadilisha kutoka kwenye mfumo waliopo hivi sasa na kwenda katika mfumo huo wa kisasa. Kwa hiyo hiki kinafanyika kwa mujibu pia wa kufuata katiba ya Yanga ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2010 kama ambavyo nimeweza kukwambia, ndivyo ambavyo mambo yatafanyika, ama ndicho ambacho watakifanya kuweza kuona timu hiyo inaingia katika mfumo huo mpya wa uwekezaji. Na pia mbali na hayo yote ambayo Dr. Mshindo Msolla aliweza kuyazungumza kwamba ametoa kipaumbele pia, aliweka wazi wakati wa uzinduzi pia wa jarida jipya ambalo waliweza kulizindua, ambalo litakuwa likizungumzia ama litakuwa likiweka taarifa mbalimbali zinazohusu klabu hiyo ya Yanga.
Sababu ni fursa nyingine ya kuweza kuongea na Wanayanga na Watanzania kwa ujumla. Nina mambo machache ya kuyazungumza kabla ya uzinduzi wa jarida hili. Moja, nitaka nizungumzie masuala yanayohusiana na mchakato wa kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu yetu. Wote kama mnavyofahamu, tuna kamati ambayo iko chini ya Advocate Mgongolwa, ambayo pia na wajumbe, baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, ambayo imejikita kwenye kuangalia namna gani bora ya kurekebisha muundo wetu wa klabu. Sasa kamati hiyo inaendelea na inaendelea vizuri. Tulishatoa tayari andiko la kwanza, tunataka tuelekee wapi, na andiko hilo linapitiwa na wajumbe wa kamati ya utendaji na wajumbe wadau wengine. Lakini kama hiyo haitoshi, muundo huo, kurekebisha muundo huo ni lazima iendane na maboresho ya katiba yetu ya 2010. Hatuseme uandikaji, ni maboresho ya katiba 2010 ili iendane na mapendekezo ya muundo mpya. Sasa mpaka sasa tumefanya yafuatayo. Tuliweza katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunakwenda utaratibu unaostahiki, tumeweza kumwomba GSM atusaidie katika hatua za mwanzo za mchakato huu kiasi kwamba tufikie mahali ambapo tutakuwa tumefanya jambo sahihi kwa manufaa ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kupitia kwa mmoja wa wadhamini wetu GSM ameweza kukubali kutusaidia kwa sababu ameona lengo letu ni lengo jema, la lengo kubwa ni kujaribu klabu jitegemee na klabu iende kwenye utaratibu ambao unaendana na usasa wa maendeleo ya mpira. Kwa hiyo amekubali kwamba atasaidia mchakato wa kwanza wa kuanzia ambao ndio muhimu, ambao utahusisha hili mazoezi mawili, mazoezi haya ya uundaji wa muundo na pamoja na urekebishaji wa maboresho ya katiba mwaka 2010. Niwahakikishie tu wana Yanga kwamba uwepo wa GSM ni maombi ya kamati ya utendaji, kwa sababu shughuli hizi zina gharama, na napenda kumshukuru GSM kwa niaba ya wanayanga wote kwamba amekubali kugharamia kwa miezi 4 ya mwanzo ambayo ndio miezi muhimu ili tuweze kufikia mahali ambapo sasa klabu itakuwa imesimama